Usiku ule alikuja simba akamchukua yeye tu, akaenda akamtafuna mpaka akamaliza. Ummu Kulthum amezaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kwa miaka 6. Ummu Kulthum na Ruqayya wamepishana mwaka mmoja, lakini huyu Ummu Kulthum ni mdogo kwa Zainab kwa miaka 4. Binti huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na Utaiba, kama nilivyotangulia kusema, Utaiba bin Abi Lahab ambaye ni mdogo wake Utba ibn Abi Lahab, na alikuwa naye pia bado binti mdogo, hajafikia baligh, na kwa sababu hiyo aliozeshwa tu, lakini hakuweza kumuingilia wala kukutana naye mke wake. Walikuwa watu na tabia hizo, amuoa kwanza na udogo wake, akaa naye mpaka akifikia umri sasa kwamba huyu anastahiki kukutana na mumewe, basi ndio anaachiwa sasa. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomuoa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alimuoa bado mdogo, akamuacha kwanza, yani kwa maana si kama amemwacha akampa talaka, la, akakaa naye kwanza hivyo mpaka alipohamia Madina, tayari kashapevuka Bibi Aisha radhiallahu anha kuwa sasa ni mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye akawa anaishi naye kama mkewe. Tumefahamu? Kwa hiyo na huyu naye hakuwahi kukutana na huyo mumewe Utaiba ibn Abi Lahabi. Ilipoteremka sura hii, Suratul Masad, baba mkwe, yani baba yake mumewe sasa akawa ameghadhibika mzee Abu Lahabi. Kwa nini imeteremka sura ya msema yeye badala ya kusilimu ili amkadhibishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe wasema mimi wa motoni basi nasilimu? La, aliishi miaka 7 baada ya kuteremka sura hii hajasilimu, na akafa hivyo na ukafiri wake. Alichokifanya ni kuongeza uadui wake dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaamrisha watoto wake waache watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alipomwacha Ummu Kulthum alifanya ujeuri mkubwa sana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amwambia mkwewe sasa huyu Utaiba, akamwambia Muhammad, nimeikufuru dini yako na nimemuacha binti yako, sikupendi na wala wewe hunipendi. Kisha akamrukia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchania kanzu yake. Hamjaelewa hapo. Huyu kijana wa Abu Lahabi, huyu Utaiba, baada ya kuteremka aya sura inayowazungumza wazazi wake ni Abu Lahabi na mkewe Ummu Jamil ambaye ni mama yake huyu kijana Utaiba, na kuamrishwa kwamba amuache mkewe ambaye ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, nimeikufuru dini yako mimi na nimeshamwacha binti yako, na mimi sikupendi wewe wala wewe hunipendi. Alafu akamrukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrarua kanzu yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama likamhuzunisha jambo lile, akamwapiza pale, akamwambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ewe Allah, msalitishe juu yako, msalitishe na mbwa katika majibwa yako, katika mbwa wako. Akamwombea dua hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dua hii ilimpata. Watu wa historia na wanawachuoni wa habari wanaelezea kwamba bwana Utaiba, bwana huyu alipokuwa yuko njiani katika misafara ya kibiashara akitokea Sham, walipofika mahali wameweka kambi, wamekita mahema yao, yeye akalala katikati ya wale wenzake. Usiku ule alikuja simba akamchukua yeye tu, pap, akaenda akamtafuna huko mpaka akammaliza. Kama amelala watu 20 hapa, simba akanyata, akaja akachukuliwa yeye tu, wala wenzake hawajashtuka, watu wa koroma, akaliwa mpaka akaisha. Mtume swalla sallam alimwapiza akamwambia, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, kwa ule ujeuri aliomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.